Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said TZA, ripota AyoTV hapa visiwani Zanzibar, ambapo leo siku ya Jumanne Julai 5, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania ndugu Athman Salum ametangaza matokeo ya kidato cha sita. Hii hapa ni top 10 ya wanafunzi waliofanya vizuri kitaifa.
Watahiniwa waliofanya vizuri zaidi kitaifa pia wameainishwa, ambapo wamepatikana kwa kulinganisha jumla ya pointi kwenye masomo ya tahasusi combination pamoja na wastani wa alama za jumla walizopata katika masomo yao. Watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya science ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Catherine Alphonse Mwakasege, huyu ni msichana kutoka shule ya St. Mary's Mazinde Juu ambayo iko Tanga, combination yake ni PCB. Wa pili ni Lucy E. Magash, huyu ni msichana anatoka shule ya St. Mary's Mazinde Juu iko mkoa wa Tanga, combination yake ni PCB. Wa nne ni Muhewa Charles Kamando. Watatu ni Muhewa Charles Kamando, huyu ni mwanaume anatoka Tabora Boys iko Tabora na combination yake ni PCB. Wa nne ni Minaeli Simon Mgonja, huyu ni binti msichana anatoka shule ya St. Mary's Mazinde Juu iko mkoa wa Tanga, combination PCB. Wa tano Nora Eliaza Kidijoit, Mazinde Juu, msichana mkoa wa Tanga, combination PCB. Wa sita ni Jennifer Martin Chua, msichana, St. Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Wa saba Paulina Aldefonse Mabamba, St. Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCM combination. Wa nane Rechu Joakim Moshi, St. Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCM. Wa tisa Kulwa Mbizo Elias, mwanaume kutoka Tabora Boys, combination yake PCB. Na wa 10 ni Oscar Eliakim Marabe kutoka Tabora Boys, kwa Tabora, combination yake ni PCB.